Ndugu zangu, leo bwana nikaingia zangu Bukoba, na kama mnavyojua sasa niwape siri, Bukoba ndipo alipozaliwa baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo nikaenda kuwatembelea bibi zangu na babu zangu, nikaingia zangu kwanza nikakaribishwa na ngoma ndugu zangu, asili yetu haya kama mnavyo, twende. Scoty, wewe Scoty, bali bona ninchonka aninchonka ninchonka nkakinyoboleke kandi kwenda nkanyonye mama kala pate bigambo ntebya. Baada ya hapo sasa nikaingia ndani ndugu zangu, kwanza nikakaribisha na hizo mnazijua hizo zinaitwa omwani. Omwani. Nikaingia sasa hapa, mtajiuliza jamani, mbona ndani hamna viti? Sasa hii ndiyo asili yetu wa haya ndugu zangu, tunakuwa na nyasi tu chini ndugu zangu. Haya, msijisahau jamani, uwe ni nani, ukifika ndani ya nyumba unakaa chini, haijalishi wewe ni mbunge, haijalishi wewe ni waziri, wewe ni mwenyekiti, sijui mjumbe wa nyumba kumi, sijui ni star wapi huko, ukifika unakaa chini. Baada ya hapo ndugu zangu, sasa wakakusanyika ndugu zangu wa ukoo, wakaanza kuniimbia ndugu zangu. Asikieni wanavyoniimbia. Wow, wow, just wow. Sasa ikabidi niende jikoni ndugu zangu. Jamani, hiyo mnayoona hapo ndo mifuniko yetu jamani, mifuniko ya migomba. Uwi. Sasa ikafika muda wa kula ndugu zangu. Sasa hapo unavyoona hapa jamani, hakuna sijui cha viti wala nini. Kula unakaa chini, na sio tu kukaa chini, kuna namna ya ukaaji ndugu zangu. Wahaya jamani, kuna namna ya ukaaji, sio wakaanza kunifundisha ndugu zangu. Haya, angalia wanavyonifundisha.
Unaweka kwa ndani ufanye hata hivi, unaweka hivi.
Niweke hivi, si ndio? Kwa wiki kuangalia hivi. Hapo ndo wanakula.
Haya, sasa bila kupoteza muda ni mwendo wa kugawa salamu. Huyo mnaomuona jamani ndo babu yangu. Haya babu jamani, chukua salamu yako chap kwa haraka. Ui. Haya, tunaenda kwa bibi jamani, bibi. Bibi naye chukua salamu.
Bibi yangu kipenzi kabisa. Huyo ndo amemzaa baba yangu. Umemwona? Bibi yangu bado mrembo kabisa. Babu kuona.
Sawa sawa. Bado kijana.
Bado kijana.
Bado kijana.